Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Brazil ni nchi maarufu duniani na umaarufu wake imejipatia kwa kutoa wachezaji wazuri wa mpira wa miguu akiwemo Ronaldo de Lima, Ronaldinho, Pepe. Kimetokea kituko kikubwa na ni laana kubwa kwa nchi hiyo wamefanya. Waliazimisha sherehe ya kumtukuza shetani katika nchi yao na kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Yaani walifanya igizo ambalo linaonyesha shetani ameteka dunia na kuweza kumpiga Yesu Kristo na kumshinda. Dhihaka hiyo walomfanyia Mwenyezi Mungu iliweza kuwagharikisha na kuwagharimu. Tunaweza kusema hii ilikuwa kama laana imetokea kwenye nchi yao baada tu ya kujenga sanamu kubwa la shetani ambalo lilifanana na ukubwa ule ule wa sanamu la Yesu lililojengwa katika nchi yao ya Brazil na kuanza kumdhihaki Bwana Mungu na Yesu Kristo. Walimwabudu shetani katika siku hiyo yao ya maadhimisho walioweka katika siku hiyo, walifanya vitu visivyompendeza Mungu wetu. Hakika hiki ni kituko kikubwa ambacho hakijawahi kutokea duniani. Hata nchi zenye utajiri mkubwa kama Marekani hazijawahi kufanya kituko hiki. Katikati ya sherehe zao hizo za kumwabudu shetani, kuna radi ilipiga kuonyesha kwamba Mungu amechukia, lakini Wabrazili hawakujali, waliendelea kufanya sherehe yao hiyo ya kumtukuza na kumwabudu shetani. Na siku chache baada ya kumaliza sherehe zao hizo, Brazili ilikumbwa na mafuriko ambapo yalitokea na kuua watu zaidi ya 1700 na watu zaidi ya 1800 walibaki hawana makazi huko katika mji wa Sao Paulo. Ni taarifa zilizotokea huko Brazil. Na pia baada ya majanga hayo ya mafuriko kutokea, siku mbili baadaye nchi hiyo moto ulianza kuwaka, na moto huo haujulikani nini chanzo chake, lakini inasemekana kuwa Mwenyezi Mungu amechukia na amekasirika kwa kile walichokifanya Brazil. Tuiombeeni Brazil. Hivi sasa Brazil inapitia majanga mazito. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na hichi ndicho kinachotokea Brazil kwa sasa baada ya kuamua kufanya sherehe ya kumtukuza shetani. Hakika tufanyeni utani na mzaha kwenye vitu vyote, lakini sio